Saba. Jina langu ni Emmanuel Marwa, karibu kwa taarifa ambazo tumekuandalia kwa kina na tendeti. Tukianza na taarifa ambayo tumeipa kipaumbele ni kuhusiana na taarifa ambapo ni mkutano ambao ni wa UDA na ODM huko Naivasha ambapo unaendelea hivi sasa, ambapo Rais William Ruto ameongoza hafla ya mkutano huo ambao ni viongozi wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza kutoka pande zote za ODM na UDA ambao wamekutana huko Naivasha kwa mazungumzo ya kina kwa matarajio ya uchaguzi wa mwaka 2027. Hata hivyo, mtazamaji, mkutano huo unaotarajiwa kujadili mwelekeo na ushirikiano wa vyama hivyo viwili vya UDA na ODM na baadhi ya vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, Rais William Ruto ameendelea kusema kwa upande wa upinzani hauna ajenda ila upo katika matatizo ndani kwa ndani bila ushirikiano wa pamoja. Hata hivyo, akipea kipaumbele ushikamano wa ODM na UDA baada ya muungano wa serikali.
In the agenda we were implementing, they could see their own plan in ODM, the plan they had gone to the election with, being implemented in part by our administration. And I want to say to my friends, my brothers and sisters in ODM, thank you very much for putting the interests of the nation ahead of other interests. I stand here today to say I am very, very proud of my former party. Yes. And you, led by my brother Raila Odinga, and now my elder brother Oburu Oginga, will go down in history as a party that when the nation was at crossroads, you chose to point forward for the nation. And that is why this meeting is very consequential, because we bring a hybrid of ideas. We converge the plan that was in Azimio, broadly, largely carried by ODM, and converge it with the plan of Kenya Kwanza. And that is why in the last 2 years, the program of implementing what we wanted for Kenya has picked up pace. There has been an acceleration of the delivery of our plan ever since our brothers and sisters from ODM joined us and we became a broad-based administration.
Na mtazamaji, huyo ni Rais William Ruto akihutubia mkutano huo ambao umewaleta pamoja viongozi kutoka upande wa ODM pamoja na UDA kwa pia na vyama tanzu vya Kenya Kwanza. Mtazamaji, tusonge mbele ambapo ni ripoti ya utendakazi wa magavana katika kaunti mbalimbali, hususan kwenye utendakazi wa rasilimali pia na utoaji fedha kutoka katika ngazi ya juu zaidi ya serikali. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amejitokeza waziwazi akipinga mfumo wa mbinu zinazotumiwa na bunge la Seneti kuandika ripoti ama kutathmini ripoti kuorodhesha utendaji wa kifedha za kaunti. Hata hivyo, mtazamaji, akizungumza huko Butere amesema kuwa kielelezo cha kupima utendakazi wa kifedha kwa kaunti kupitia magavana, hata hivyo kushindwa kuzingatia changamoto mbalimbali ni swali ambalo linaibua wasiwasi. Barasa sasa ametoa wito kwa kurekebisha vigezo, akisema kaunti zinafaa kutathminiwa kulingana na utoaji wa huduma na miradi mbalimbali kwa ushirikiano wa kina kuhusu utendakazi mahususi wa kaunti za humu nchini. Mtazamaji, tuweze kumsikiza.
On behalf of Muyundi S.
I want to disagree with the Senate through their report of the County Fiscal Performance Measurement Index ambayo ilitolewa juzi.
There is no way you can hold a governor accountable because of expenditure of the county assembly. There is no way you can say this governor is not performing just because hajalipa project ambayo imekamilika. There is no way you can say this governor is not performing kwa sababu on source revenue iko chini. Kakamega is unique. Watu wakienda hospitali, they want waivers. Tunamaliza project ya Butere ilikamilika. The fact that you have not paid does not mean that the
Naam, tukisonga mbele na taarifa zingine mtazamaji, kuhusiana na naibu mwenyekiti wa DCP ambao ni Cleophas Malala akiwa katika kambi ya msururu wa vuguvugu la Linda Mwananchi huko magharibi mwa Kenya, aliweza kuunga mkono hata hivyo ambaye ni Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi, kuwania nafasi ya urais mwaka 2027. Hata hivyo Malala alitoa barua rasmi kutoka kwa Rigathi Gachagua kuhusiana na kumuunga mkono katika azma ya urais ya mwaka 2027, licha ya upande mwingine ambapo tumemwona Rigathi Gachagua akiweza kujiweka kwenye nafasi ya mbele zaidi akitaka uungwaji mkono katika nafasi ya urais mwaka 2027. Hebu tuwasikize jinsi kumekuwa na msimamo wa upinzani kuibua wasiwasi kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2027, nani atakayepeperusha bendera katika upinzani.
Mimi nimekuja hapa kwanza kwa ishara kwamba sasa hivi jamii ya Waluhya imepata kiongozi na kiongozi wangu ni Edwin Watenya Sifuna. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amenituma, amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna. Mheshimiwa Rigathi amesema kwamba yeye hatafanya siasa ya hoteli, anaheshimu viongozi kama Sifuna ambao wanakuja kwa ground. Riggy G amenituma leo niambie wakazi wa Mumias kwamba yeye Rigathi Gachagua ako tayari kufanya kazi na kuunga Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa Mheshimiwa Osotsi, ukiona mimi nimekaa na huyo Riggy G, mimi sio mjinga. Mimi natafutia bro wangu kura. Kwa maneno ya kusema ati mzima mzima, mimi niko ndani ya Sifuna hata kuliko wewe.
Majibizano iko pale. It is how to do it. As to what needs to be done, we are all in agreement that there will be one single presidential candidate. Na mimi Rigathi Gachagua, I want to assure the people of Kenya, I'm the unifying factor.
Wangapi wanasema Riggy G atafuta kiti ya rais wa Jamhuri wa Kenya? Ya tano ni kaunti ya Meru, kura milioni 1. Ukipiga hesabu hiyo ni kura.
Na mtazamaji, kwingineko viongozi serikalini waendelea kumpigia debe Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa kile walichofanya baada ya miaka 4. Mtazamaji, hatua hii inajiri baada ya viongozi hao kutoka mrengo wa Kenya Kwanza kutetea Rais William Ruto katika ajenda zake ambazo anaendelea kuzipanga na pia wakiahidi kwamba ataendelea kutekeleza aliyoahidi wa Kenya kufikia mwaka 2027. Hata hivyo, kulingana na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse, hata hivyo amewashutumu wanaopinga mpango unaopendekezwa wa dira wa mwaka 2060, akisema Kenya haiwezi kuongozwa na ufanisi bila kuwa na mpango madhubuti wa muda mrefu. Hata hivyo, akizungumza katika eneo la Kiumani, kaunti ndogo ya Kibwezi Mashariki, Mutuse amesema mpango huo basi umefika wakati unaofaa, akisisitiza kuwa utasaidia kuweka mwelekeo wa maendeleo ya taifa ya miaka ijayo. Kwa upande mwingine, Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mkuu pia ameendelea kutetea nafasi hiyo ya Rais William Ruto kurejea kazini mwaka 2027 kuendelea na ahadi zake na pia mpango wake wa mwaka 2060.
Ile wazo yake ya kuleta ruwaza mpya ya maendeleo ya Kenya 2060. Kwa sababu nchi ambazo tulianza nazo ikiwemo nchi za Singapore, nchi za Malaysia, nchi za Thailand ambazo uchumi wake pale mbeleni ulikuwa sawia na uchumi wa Kenya, hii leo zimeendelea kwa sababu ya viongozi wenye maono na ziko mbele yetu.
Today Singapore wanatengeneza ndege, wengine wanatukopesha pesa, na tulikuwa kiwango moja ya kiuchumi pale mbeleni. Tusifanye siasa ya propaganda, tusifanye siasa ya uongo. Pia vile vile tuachane na siasa ya vitisho.
Mimi nawaomba 2027, ndugu na dada, tujitokeze, tupige kura ya kidemokrasia, tuondoe kasumba ya petition ili tusipoteze wakati. Tukimaliza kura watu waanze kazi mara moja, tuepukane na petition. Ndio kwa sababu mimi nasema tusidanganyane ati kwamba itakuwa tu rahisi hivi. It will take much more. Na ukatae usikatae, lazima utekeleze kwa njia ya kikatiba.
Tuangalie experience ya our leaders. Ule kiongozi wa kwanza kwa jamii ya Mluhya kwenda kwa debe ya president alikuwa anaitwa Michael Kijana Wamalwa, akaanguka. Kiongozi ya pili kwenda kwa hiyo kiti alikuwa anaitwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Si Musalia Mudavadi alisema 2013 president? Ule mwenye amejaribu na ule mwenye ajaribu gani mwenye yuko mbele? Si Musalia ndio yuko mbele? Tusidanganyane, 2032 sisi tuna install huyu Musalia Mudavadi as our presidential candidate wa chama cha UDA.
Na mtazamaji, hao ni baadhi ya viongozi ambao wameendelea kupigia debe Rais William Ruto katika nafasi ya mwaka 2027 kama rais, kuendelea na maendeleo yake na pia mtazamo wake wa mwaka 2060. Na tukimalizia kwenye taarifa ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusiana na Gachagua akimgeukia Kindiki pale ambapo kiongozi wa chama cha DCP ambaye ni Rigathi Gachagua na aliyekuwa naibu wa rais kwenye nafasi hiyo ambayo iliweza kunyakuliwa na Kithure Kindiki wa sasa, ameweza kubadili msimamo wake kumhusu naibu rais Kithure Kindiki wiki chache zilizopita. Baada ya Gachagua aliwataka washirika wake kuacha kumshambulia Kindiki akimtaja kama mtoto wa mlima. Baadaye mtazamaji, Gachagua amemgeukia naibu wa rais kwa ukali akitangaza kuwa Kindiki si ndugu yake tena na kumshutumu kwa kurithi wadhifa wake bila maswali wakati yeye alipoondolewa madarakani kupitia mchakato wa kumwondoa afisini na bunge la seneti na bunge la kitaifa la wabunge. Sasa Gachagua amemwambia Kindiki akabiliana na changamoto zake wakati yumo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata hivyo, akiendelea kutetea maendeleo na ushirikiano wa kitaifa ambaye ni naibu rais Kithure Kindiki, na akisema kuachana na migawanyiko ya siasa kote humo nchini pamoja na eneo la Mlima Kenya.
Huyu Kindiki akisema, "Oh, sina shida na Riggy G ndugu yangu. Oh, siku alikuwa ofisi nilimheshimu. Tulikosana tu alipotoka akaniambia nitoke. Sasa Riggy G alitoka, si wewe ulimtoa? So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko. Hapana ita mimi ndugu yako. Kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu unaweza muua uchukue bibi yake. Unasema mtu ni ndugu yake na umemuua ndio uchukue bibi yake.
Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida akija nyumbani tunamkaribisha. Mungu akimsaidia akae huko ni sawa. Because at the end of it all he is still our son. Si mtoto wetu.
Siasa ni mashindano ya uongozi na ni ya muda, na ikipita sisi tutabaki tukiwa jamii moja, tutabaki tukiwa taifa moja. Usitumike kuvuruga amani ya jamii. Wale watapita watakuwa viongozi wetu, wale hawatafaulu pia hao ni viongozi, watangojea siku ingine, Mungu atawajalia. Mimi naomba kwa unyenyekevu hii jamii ya sehemu hii ya Kenya ambao tunaitwa watu ya Mount Kenya, mimi nawasihi tuendelee kukaa pamoja tukiwa kitu kimoja, na wakati kuna tofauti kidogo kidogo ya kisiasa tuongee hizo tofauti bila kuhujumu umoja.
Mtazamaji, taarifa hii inatufikisha mwisho wetu wa habari za sasa mwendo wa saa 7. Mtazamaji, mengine tembelea tovuti yetu pamoja na mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa zaidi. Na tendeti mtazamaji, jina langu ni Emmanuel Marwa na kutakia wakati mwema.
Niliambiwa hii maisha itaki pressure, ukiwahi chance ya kutesa we tesa. Uwanga bad, ngori sana, uwanga bad.
Burutanga, buruta, piga up, burutanga.
Nyuma ni Muganda, huyu mwana shepu ya kitanga, huyu mwana ngozi ya Kirundi.
Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa.
Niko busy wezi pata kwenye selula, tumbo waina haya.
Je, una malalamishi, mapendekezo ama maoni kuhusiana na vipindi vyetu? Pepeta TV tunakupa nafasi ya kuwasiliana nasi na kuwasilisha maoni yako kupitia nambari zetu za simu 0729109092 au kupitia barua pepe almaarufu email pepetatv1@gmail.com. Pepeta TV, tunakupa unachotaka. Je, una
Na topic ya leo, wife akona urazi na kelele. Na topic kitemeo, fuck mambo za gwedhe na nyege. Ilikuwa inaitisha kikombe ya black, ikaitisha blunt, ikaitisha madam, sasa imebakisha kufa. Kufa, sasa imebakisha kufa. Kufa, sasa imebakisha kufa. Bag ni ya nini? Alili mtoto. Najua sijapona nikipandisha joto. Pia niko na kimsokoto na tuko Korogocho. Kapa imeficha macho full ya mapoko. Na kuja na taxin, sikuji na taxi. Pia niko na maji nisikaushe mafi. Black pepper iko na TV ndani. Kakirunda mtaniambia tu zangu zimeenda wapi? Unapandiwa line na kijaba wewe. Nakujua mzuri, si tumegrow na wewe. Sahi hapendi kuniona na wewe. Nikunywe keg nivute tire na bado nisumbue na nyege. Na topic ya leo, wife akona urazi na kelele. Na topic kitemeo, fuck mambo za gwedhe na nyege. Ilikuwa inaitisha kikombe ya black, ikaitisha blunt, ikaitisha madam, sasa imebakisha kufa. Kufa, sasa imebakisha kufa. Kufa, sasa imebakisha kufa. Juu niko na movie, mongo ukweli, pesa ya probiotic akai na mwendea na nduthi. One captain, timu ya kusikia mzuri. Niko na plug wa kila shughuli. Nikikok, koki inakuwa koki. Penye gwedhe kon kwa mairia na sitoki. Nasimamisha maploti kwa medula masaa sibongi. Kushukia labda stage ya Shomwi. Akuwa Okuyu, Nduli, Gaki au Jakabi. Waingo, omkale bora route kwake asubuhi. Premium package inakuwaga na PN. Mkata kutu kwenye atatoka ndo sijui. Na topic ya leo, wife akona urazi na kelele. Kelele, kelele. Na topic kitemeo, fuck mambo za gwedhe na nyege. Ilikuwa inaitisha kikombe ya black, ikaitisha blunt, ikaitisha madam, sasa imebakisha kufa. Kufa, sasa imebakisha kufa. Kufa, sasa imebakisha kufa. Na topic ya leo, wife akona urazi na kelele. Na topic kitemeo, fuck mambo za gwedhe na nyege. Ilikuwa inaitisha kikombe ya black, ikaitisha blunt, ikaitisha madam, sasa imebakisha kufa. Kufa, sasa imebakisha kufa. Kufa, sasa imebakisha kufa.
Canvas Records.
Oh my God.
Tuko hapa mara ya kwanza kila mtu duniani. Tumezaliwa mara ya kwanza kila mtu duniani. Tuko hapa mara ya kwanza kila mtu duniani. Tumezaliwa mara ya kwanza kila mtu duniani. Oh, no, no. Hizo hizo advice mujieke. Mujieke. Nasema hizo hizo advice mujieke. Usiniletee hizo. Ninunue nyumba nisibuy gari mujieke. Tusilewe tutapotea wapi mujieke. Leta basi kiwaka.
Tunapenda kusikizana pua. Wacheni mademo afanye BBL nazipenda. Steve avae kila kitu avae hata kalenda. Napenda wa mama junyi wale hamtanipenda. Pesa yangu yote nishajamulia mimi nitalewa. Kuna advice gani inaweza nipatia mita sai? Sai sai. Ni ukue kama ama ukue na nyuma ama uibe. Uchai chai.
Hizo hizo advice mujieke.
Alright. Asante sana. Wana Ananta and the Distance Films wanakuletea na moja kwa moja basi kwa bado ni kwenye ruti za introduction. Tunakuingilia kule upande basi wa South Africa, Leon Costa kwenye hili sinema picha The Yankee Zulu. The Yankee Zulu. Hapa ni upande wa South Africa, mwaka ni 1967. John Matishukiza utampata kwenye Horo Cinema. Wilson Donstar pia utampata kwenye Horo Cinema. Terry Trias utampata pia kwenye Horo Cinema. Na hapa ndipo tunakuja kupata baka micharo ya Tenki. Wote walihusika kuandaa kwenye Horo Cinema. Ndio sasa mabeshti basi, mabeshti wa kiti cha kwanza kabisa.
Things changed.
Kuna kamanzi fulani wanakapenda zaidi hapa basi hawa vijana wote wawili, Yankee wakiwa na Zulu, Yankee Rhino wakiwa na Zulu. Wa, ni vipi? Sasa ni kawaida basi bila shaka para vipi venye wago wanafanya mambo kisha gutufira vipi? Wakiwa manyungurusi ndizo hizo. Wakiwa na tunyungurusi. Wewe ududu tudogo kwanza ni gutufira ile hali ya kuogelea ogelea kwa sewage. Udolo yaye. Wakaendelea basi kucheza huku wakijifunza hapa basi kupima. Cheki, chukua mafi ya ng'ombe, paka mate, kisha manyungurusi ya mwenzake. Cheki maneno, mafi ya ng'ombe sasa. Mafi ya ng'ombe mtu ni vipi? Ruai ni kawaida basi ya vipi, lakini Rocha anakuwa ni vipi? Ni mabeshte miss. Lakini kidogo Zulu yeye hajui kumiss mafi ya ng'ombe inda wewe sana la. Yuaitwa Zulu huyu. Ndio hawa ni mabeshte wa kiti cha kwanza kabisa hapa basi bila shaka paro kipenda Yankee Rhino wakiwa hapa basi na Zulu. Kumbe walicheki wakaona naye Kimani Gonyomo ni wakati nataka kukunia. Bash, wololo yaye. Wakaamua kuja kuona anakunia mafi inatoshana namna gani. Introduction mwisho mwisho. Alright. Kimani Gonyomo akatoa kinyugurus yake ni kikubwa kabisa, akaamua kukunia. Bas, hana wakakuja na kijiko. Hiyo rodhori yangu inatoka ikiwa kubwa. Na huku kuna warogi siku hizi. Siku hizi watu wamekuwa warogi. Rodhori kaanguka tap. Pafa! Zulu anatoa manioro juu ya venye hapa zinanuka vibaya. Kama ni gonyomo, kai, hii kijiji siku hizi.